Twende kwa Ayubu katika Job chapter 2 ndio muone shetani akienda kuomba ruhusa ya kumjaribu Ayubu. Wewe hujafika viwango ambavyo shetani anakuombea ruhusa kutandika. Haujafika hiyo level bado. Usione watu Mungu amewabariki katika ulimwengu wa kazi ya Mungu ufikirie ni kitu cha rahisi, kina gharama yake. Let's go there. Again, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. And who? See you have and who? Come on, let me hear you. And who? Did what? Did what? Came where? And Satan came also among them to present himself before the Lord. Sasa wewe unapookoka, unapoomba, devil ako pale na kutafuta kurudishe. Shetani amesikia wana wa Mungu wameenda kujiwakilisha kwa Mungu, kumuongelesha Mungu. Naye anakuja pale asikie wanaongea nini ili aweze kuinteract na kuinterject na kukataza Mungu amwambie sio hivyo. Na hapa ndipo lazima uelewe kwamba Mungu anaongea na shetani, si kwamba hawaongei. Tunasemaga devil, we bind you, we cast you out, but at the end of the day Mungu huwa ana have conversation with the devil. He talks to the devil. Kwa sababu Bwana Mungu akwambia devil toka. So ndio ujue kuanzia leo, kila wakati unapoishi shetani anakushtaki mbele za Mungu. Unapoomba maombi ubarikiwe, shetani anaambia Mungu usimbariki huyu kwa sababu ako na kiburi. Kwa sababu kuna mali ya shetani na kuna mali ya Mungu. Praise God. Kiburi ni mali ya shetani, majivuno ni mali ya shetani. Kuna vitu vya shetani ambavyo leo kama umevibeba, utakapoanza kuomba kumwambia Mungu akufanyie hii, shetani anamwambia usimfanyie, maana ako na mali yangu. Naombi huwa naliomba leo nikalikumbuka, ni ombi zuri. Nasema Bwana, tunakuomba utusamehe dhambi ambazo tunazijua na zile ambazo hatujui. Kuna makosa uliyoyafanya jana ama leo ambayo hauyajui. Kuna vitu umekatalia kwa maisha yako, umekataa kuviachilia, vimezuia Mungu asijibu maombi yako. Ukianza kuomba Baba nakuomba unibariki, shetani anamwambia huyu ako na hasira yangu, usimbariki. Huyu ako na hii yangu, usimbariki. Wewe usidanganye kwamba tunapoomba Mungu shetani haongei na Mungu. Wanaongea. Si ndio hiyo tusikie hapo. Look at your Bible. Let's go there. Let me prove you wrong. Unajua sometimes unaombaga mnakemea shetani, mnamkemea. Ndio nilikuwa nawaambia the other day, 70% ya maombi yako deal with God. Let the 30% be now dealing with the devil. Sababu devil hana nguvu ya kukumaliza kama Mungu hajamruhusu. Shetani hana nguvu. Hawezi kukuua, hawezi kufanyia anything until Mungu ameondoa mkono wake. Leo tuko katika hii jengo, liking'olewa mabati, jua ambalo linachoma, sitachoma. Being in the church is one of the best thing you can do because your pastor is a covering. Hii nyumba tumekaa mabati haya, haya yametufanya nini? Yametufuzuia jua. Mvua ikinyesha hatuwezi nyeshewa, sababu kuna nini? Kuna covering, kuna mabati. Kanisa lolote ambalo unaenda kama kuna mchungaji, mchungaji wako ni covering. Before demon ikupige, inaanza na mchungaji. Tunasikia Bible inasema mchungaji atapigwa na kondoo wafanye nini? Watawanyike. Sasa hapa Ayubu yeye hana habari, yuko tu kwa shughuli zake, yuko kwenye maombi. Maana hapa Ayubu hakukuwepo. Tutasikia vile inasema Ayubu hakuwa. Sasa Mungu anafanya vitu vyake na shetani amefika pale. Shetani anapambana kumaliza Ayubu ambaye hayuko kwenye kikao. Nasema uko hapa, uko nyumbani huko, una shughuli zako, devil anakupanga vile atakumaliza. Mchawi anapanga vile, kwa sababu shetani anatumia watu kuharibu na Mungu pia anatumia watu kubariki. Sema amen. Kwa Yesu makofi kama unaamini vile. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Shetani anatumia watu kudestroy. Mungu anatumia watu Kubuild. Praise God. I want to prove to you, wakati Waisraeli waliomba wakiteseka katika nchi ya utumwa, wakalia, wakaomba, Mungu akasikia maombi. Mungu hakushuka aende kuwakomboa. Mungu alimtafuta Musa. Haleluya. Akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu, nimeyaona mateso yao. Swali ndio hii, katikati ya Musa na Mungu, nani alisikia kilio cha Waisraeli? Katikati ya Musa na Mungu, nani alisikia kilio cha Waisraeli? Si ni Mungu? Nani aliona mateso yao? Si ni Mungu? Sio Musa. Mungu amekuja kwa Musa kumwambia Musa, nimesikia kilio cha Waisraeli, nimeona mateso yao na kutuma. Mbona Mungu hakwenda? Na ndio nakwambia usiwadanganywe. Kama uko huna pasa, huna mahali umetulia, unajulikana, you are in trouble. Kwa sababu Mungu hawezi fanya muujiza pasipo kutumia mtumishi wake. Mbona Mungu anasikia na anaona na haendi, anatuma na Musa? Kwa nini? Mungu na maoni, Mungu ni roho. Lazima ingie ndani ya mtu afanye kazi. Praise God. Number 2, shetani ni roho. Lazima ingie ndani ya mtu afanye nini? Aharibu. Na nilikuwa namwambia juzi, ukiangalia katika John chapter 10 verse number 10, the devil came to steal, kill and destroy. The devil has got only three agendas. He doesn't have any agenda. Sasa mnaposema kwamba devil worship wana pesa, ndio wana pesa zile ambazo shetani ametumia agenda moja katika hizo three agendas inaitwa stealing. Anaiba kwetu, anapeleka. The devil has got how many agendas? Three. Ujue kuanzia leo. Hata wanaokuambia devil worshipers wana mali, mali wako nayo, lakini imeibiwa kutoka kwako wewe, ikapeanwa kwa wale watu wanaenjoy mali ambayo ni yako. Ndio unaposimama mwambia Mungu, nisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi ambazo nilizozifanya, zile ambazo najua na zile ambazo sijui, na demand baraka zangu ambazo zimeibiwa na mafreemason na mashetani zielekee katika maisha yangu. Haleluya. Pe Yesu makofi. Haleluya. Baada ya kwanza tumefundishwa kuhusu maombi na tumejifunza wa role model nani? Yesu. Sema Yesu. Haleluya. Namba 2, tumefundishwa lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Namba 3, lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Angalia mstari wa pili wa kwanza, Job chapter 2 verse number 1. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Mstari wa pili, and the Lord said unto Satan, listen that, from whence comest thou? And Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Nataka Kiswahili usikie nasema vizuri. Bwana akamuuliza Shetani, je, umetoka wapi? Maana Bwana anaona watu wanajiintroduce pale, mimi ni so and so. Shetani naye katikati yao naye anasimama, mimi ni shetani. Shughuli inashangaza. Na hana aibu na haogopi. Mimi ni so and so, Your Majesty, uishi milele. Mwingine anasema mimi ni so and so, Your Majesty, uishi milele. Devil naye anasema next, mimi ni shetani. I don't know kama alisema uishi milele, sijui. Mimi ni nani? Shetani. Ako na guts za kwenda mbele za Mungu, na hajaenda pale akiwa na ajenda tofauti. Ameenda akiwa na ajenda ya kuomba ruhusa ammalize Ayubu. Come on. Come on. Ayubu alikuwa rafiki wa Mungu hivi. Shetani ako na ajenda ya kwenda kwa Mungu aombe ruhusa akurudie wewe. Alafu na upewa nafasi ya kuomba, badala ya uombe unakaa unafanya mchezo. Time is out. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa maovu, Sister anamwinukia sister, brother anamwinukia brother. Hakuna urafiki tena, mandugu wanapigana. Siku za mwisho. Hakuna. Hakuna. Can you imagine meeting yako, uko na meeting na Mungu? Eh? Uko na meeting na Mungu. Alafu shetani anatokezea pale. Naye anakuwa na meeting na Mungu. Hajakuja pale kwa meeting nzuri, amekuja kwa meeting ya uovu. Twende pale kwa Biblia ndio uone naongea uelewe vizuri sana. Tuko mstari wa ngapi? Wa pili. Nasema Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu namna gani? Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Na ukipata mtu anayezunguka zunguka hana mwelekeo, huyu ni rafiki ya nani? Sio useme kwa sauti, rafiki ya nani? Yes. Aliye na tabia ya kuzunguka zunguka anaitwa nani? Shetani. Unapata leo ako kwa hii kanisa, kesho amezunguka ameenda kutembelea hiki. Kuanzia leo ujue mtu ambaye anabeba shetani, tabia ya kwanza ni kufanya nini? Zunguka zunguka. Hana msimamo, hana makao. Shetani hana makao, anazunguka zunguka akitafuta mahali pa kukaa. Bible inasema kwamba pepo ikifukuzwa na kwenda zunguka zunguka pale, nakosa mahali pa kukaa, inarudi kutafuta ile nyumba. Na ndio huwa nawaambiaga mwe mnaomba sana, kwa sababu mapepo yanatafuta nyumba ya kukaa. Kama hauombi sana, hauna mambo matama time ya kumuomba Mungu kuweza kuwa na ile moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Shetani hujaribu kufuatilia aone, je, are you more powerful? Are you still praying? If you're not praying, then the devil will come and hit you hard. Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Twende uone pale before tuweze kumaliza, tuko na dakika 10 tumalize ibada ya kwanza hii, tuingie kwa ibada ya pili. Ningependa uzuri tumalize pale. Mstari wa pili nasema namna gani? Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana akamwambia atakusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na ndio nilikuwa naambia juzi hapa, jaribu sana ulete faida kwa nyumba ya Mungu. Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutetea hata wakati shetani atakapoenda kwa Mungu akikushtaki, Mungu anainua kazi na mwambia shetani, angalia huyu Trisha, kazi anaifanya, kazi yake inasimama. Kitakacho kuokoa katika maisha yao tunaishi ni kazi ya Mungu anayoifanya. Praise God. Lakini kama store yako ya Mungu, kwa ufalme wa Mungu, hata maombi hayapo, kazi unayoifanya hakuna. Wakati shetani akienda kumwomba Mungu ruhusa akuue, Mungu atasema huyu ni hasara, wewe maliza. Kwani Wakristo wangapi hapa wameoa wakiwa wachanga wanauawa tu? Because shetani hawezi kuua unless, sema unless, amepewa ruhusa na nani? Na Mungu. I want to put kile na uelewe hapa. Mwili huu ambao tuko nao, nani alituumba? Talk to me. Nani alituumba sisi? Si ni Mungu. Alitoa spare wapi? Aliokota, alichukua mchanga akakutengeneza. Ndio maana mtu akikufa anaenda wapi? Kwa mavumbi mara alivyotoka. So alichukua mchanga akautengeneza. Alipotengeneza mimi na wewe tukakuwa wanadamu, tukasimama hivi. Wangapi wanaonaga ile vitu wanauzaga, wanawekeaga manguo huko tao? Zile zile. Unaona kitu kimzungu kimevalishwa nguo suti kimekaa hivi. Kwa mtu ametoka ushago, anaenda kusalimia, analeta mkono salimia. Hajui hiki mtu ni statue. Kanakaa hivi. Ukweli wa Mungu ndio Mungu. Ukitoka pale mahali kama hujui, si unafikiria ni mtu kabisa amesimama kabisa. Si yule kitu ni mtu kabisa. Kama ni wasichana na amevalisha mpaka kuna Ako na nini, kila kitu, ako na matiti vizuri, amekaa vizuri. Unaona huyu ni mrembo. Lakini ukiuliza huyu mtu ukimwangalia, kila kitu ako nacho, si kweli? Nini anakosa? Thank you. Anakosa pumzi. Angepata pumzi, angetembea. Kama ni mapua ako nayo, mikono ako nayo, nini? Hapo ndipo wazungu walilemewa kutengeneza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitusaidia sana akatuumba. Wazungu wakaja na tabia zao kutaka kuimitate Mungu, lakini in the process wakalemewa kwa sababu hawakukuwa na kitu kimoja kinaitwa nini? Pumzi. Pigia Yesu makofi mazuri kwa pumzi ametupatia. Makofi ya Yesu, haleluya. Unapumua. Nisemekane mtu amekufa, nini kinaondoka? Si pumzi inaondoka. Huyu mtu ukimwangalia mapua, kila kitu, mwili wake upo, lakini hana nini? Pumzi. Pumzi ni mali ya nani? Nikusikia, ni mali ya nani? Jipigie makofi maana unajua hiyo. Pumzi ni mali ya Mungu. So alipotuumba akamaliza, tukapata kama ile kitu naangalia pale tao. Kana aje? Nakaa hivi. Ile kama kaa hivi. Analeta mkono hivi. Ile kama kaa hivi. Ile kama kaa hivi. Sasa tulipoumbwa tukakaa kama kale ka statue. Waje vile unalingalinga hapo unajivalisha tuguo na kutupaka kama mafuta. Ulikuwa ka statue. Ka statue keusi. Mimi nataka hawa watu watuombee ka statue kama Afrika. Wanaomba watu wazungu tu. Waka hivi. Sasa Mungu akakuja akasema, mwanangu umekosa pumzi. Akapuliza. Ka statue kalikuwa kamekaa hivi, kakaanza kutembea. Praise God. Hallelujah. Mpe Yesu makofi mazuri. Kakaanza kutembea, kakaanza kupumua, kakaanza kunyosha mkono, kakaanza kufunction. Praise God. Na ndipo sasa leo muabudu Mungu huyo aliyekupea pumzi, ili azidi kukuongezea pumzi, azidi kuongezea afya, uishi miaka mingi katika ulimwengu na uishi. Mpe Yesu makofi ya maana. Mungu akuongeze afya. Haleluya. Wale mko hapa, kama unajua haumtumikii Mungu, tafuta kazi katika nyumba ya Bwana ufanye, ili shetani akienda kushtaki kwa Mungu, Mungu aseme siwezi kubali umalize huyu, maana kuna kazi ananifanyia. Haleluya. Twende kwa Biblia. Shetani, tuko katika Job chapter 2. Mstari wa kwanza nasema, wana wa Mungu waliposimama kujitambulisha, huyu akasema mimi naitwa Joseph. Yesu akasema, Mungu akasema, wewe sema jina yako. Mimi naitwa Jacqueline. Mimi naitwa Immaculate. Mimi naitwa Aswani. Na wewe next. Mimi naitwa Saitani. Can you imagine? Ndio maana Mungu akatake interest akasema, ukiangalia kwa Bible hawa wengine hawakuuliza maswali mengine. Lakini shetani umepatikana hapa kwa mkutano, shetani wewe namna gani? Na akamuuliza swali, umetoka wapi? Kwa sababu haukupaswa kuwa kwa hii miti. Praise God. Akasema, unaona shetani, natoka kuzunguka. Na wewe kama huna kazi, Mungu akupe kazi, ukae mahali utulie. Hii roho ya kuzunguka zunguka huko na huko na huko na huko na huko ni roho ya nani? Roho ya nani? Uliza mwenzako, na roho gani? Unaona watu wanazunguka makanisa leo ako kwa hii, leo ako kwa hii. Unaenda kanisa ya kwanza leo, leo uko hapa Kings. Umeomba maomba Kings, Mungu ameanza kutuma malaika, pelekea yule dada hiyo baraka. Malaika wanakuja Kings, wanapata hauko, umeenda tena. Wanaangalia, wanaambia Mungu, tumefika Kings, tumepata dada fulani hayuko, Jacqueline hayuko, hayuko. Sasa baraka zangu hazirudi tena. Maana Biblia inasema kwamba Mungu akisema amesema, hawezi rudisha tena. Tafuta pengine hapo mwenye unaona anakaa na ombaombaka sana vizuri, patia. Kuna watu wamekula baraka za wengine tu. Wewe kazi yako ni kuombea wengine, unaomba wakati umekaribia kubarikiwa, unatolewa unaenda kwingine, mwenzako aliyebaki na wewe anachukua baraka. Tena unaenda kanisa lingine, tena unakaa pale. Tena unaomba, Naomba Mungu akubariki tena baada ya mwezi moja mbili tatu hujapokea baraka. Kazi yako ni kutangatanga from one church to the other. Wewe ni rafiki wa nani? Saitani. Kama Jaluo, rafiki ya nani? Saitani. Mimi sijasema hivyo. Mimi ndio nimesema. Si Biblia imesema. Verse 2. Wacha niwasomee. Inasema Bwana akamuuliza Saitani, umetoka wapi? Swali. Sikia jibu ya Saitani. Saitani anamjibu, anamwambia Shetani akamjibu Bwana na akasema, natoka kuzunguka zunguka duniani. Unasikia vile anasema? Na katika kutembea huku na huku humo. Mambo mangapi? Kuzunguka zunguka na kutembea. Wewe unakaa kwenye kanisa wiki moja, mwezi moja, usipoona baraka, tafuta kanisa lingine. Shame on you. Utatembea makanisa, utaingia mpaka za Freemason. Ni kama wale watu wanapenda kuhama manyumba. Unahama leo ploti, mwezi mmoja umehama ingine. Mwezi mwingine mpaka unahama zile maploti ambazo zimejengwa na Freemason, ambapo watu wako na majini. Ukienda kwa hiyo plot, umeenda plot unakuta plot moja kila siku lazima mtoto mmoja aishiwe na damu. Unaona plot kama hizo? Ziko. Wenyewe walizijenga na maroho ama na maspirit ya majini ya kunywa damu. Hapo na hama kwa plot, unaingia kwenye plot ulikuwa na vitu. Ulihama na kanta kwa hiyo plot. My friend, unauza vitu, unapohama kwa hiyo plot ukienda kwa ingine, unahama na mkokoteni. Uliingia kwa hiyo plot na nini? Kanta, viti, redio, TV kubwa, nini nini. Unaondoka kwa plot umeishiwa kwa sababu ulikosa pesa ya kulipa rent. Umekuwa ukiuza kitu kimoja kimoja, unalipa rent. Uza redio. Ulikuwa na TV ya 50 inches, umeuza ukanunua ya 30, ya 32 inches. Umeuza, umenunua ile ya 20, ile ya kuangalia kitu moja. Inaitwa ni inchi ngapi kale kana kuangalia kitu moja hivi? Maana huwezi ona majina moja. Kanaitwa
17 inches.
14 inches. Kana kuna alipo kwa inchi moja niona mtu. Uliingia pale kama uko na screen ya nguvu. Why? Kuna watu wanakula baraka za wengine. Na kama una Roho Mtakatifu na Mungu ndani yako, ukihama ploti kama hiyo, ukikaa siku mbili tatu, mwenyewe anakuambia hama hii ploti, hama hama, hatukutaki hapa. Hii hapa imeitendekea. Anakuambia hatukutaki sababu you are a prayerful person. Hiyo ndio ushangae tunakuta msichana ulikuwa umeolewa na mwanaume, hata mwanaume mlevi hajaokoka, alafu mnakosana mnaachana, anakuambia hutaolewa tena. Na kweli unaenda huolewi na unasema umeokoka. Surely umeokoka na Kristo kweli wewe? Nikiwa Komarock, kuna mcheo alikuwa pale anaishi Komarock. So tunapiga maombi ndio maombi, piga maombi, piga maombi. Yule jamaa alikuwa amefuga nyoka kubwa sana, hii nyoka ya python kubwa sana. Na watu walikuwa wanamjua, watu walikuwa wanajua mambo ya nyoka, na watu walikuwa wanamuogopa sana. So siku moja nimefanya lunch hour, nimetoka nje, kurudi nikapata nimeletewa karatasi kadogo hivi, kadogo tu. Kameandikwa kwamba Hamisi amesema siku 7 utoke hapa ama atakumaliza. Ukasoma hivi nikaambia msichana alikuwa amekaa hapa kwamba nani ameleta karatasi hapa? Kuna jamaa amedhani ametoka hapa hivi. Kipi muita akuje? Jamaa akaitwa, alirudi. Nikamuuliza hii karatasi umeleta ni ya nini? Akasema hii karatasi nimepewa na Hamisi nikuletee. Na amesema kwa nini Hamisi amesema umesumbua miungu yake pale, hapati pesa, mzee wake hata yeye hapati usingizi. Unajua mzee ni nani? Hiyo nyoka ya python. Anaitoa asubuhi nje, inaweka hapo, inaota jua. Watu wanaiona. Watu walikuwa wanaogopa huyu jamaa mbaya sana. Hata mimi nilikuwa najua yuko. Hata niliposoma karatasi kidogo nilisikia kamshtuko, lakini nikajua Hapana. Nikaretrieve, nikamwambia jamaa kuja. Nikamwambia nyuma ya karatasi nikageuza, nikaandika mimi nimekupea siku 3. Ukipewa siku 7 na mganga, usimpee 10. Utakufa kabla yake itafika, ufe mapema. Hamisi nikampa ngapi? 3. Hamisi nimekupa 3. Wewe utakufa na nyoka yako itakufa. Nikaandika hivyo. Na nyinyi wote mtakufa. Na hii area Jehova atatawala. Nikasema amen. Nikampatia. Nikamwambia hakikisha imeufikia. Sio umenipatia yake, nimesoma yeye. Nyuma nimegeuza, nimepatia mpelekee hiyo karatasi yake. Jamaa akasema mchungaji, mimi nitaifikisha, mimi nimetumwa, siwezi kataa kuifikisha, maana alinituma pia nisikie vile utaongea na umeongea na mpelekea. Na nikamwambia mwambie nimesema tunaanza kuhesabu leo. Siku yangu inahesabika leo. Kufika kesho masaa kama haya ya jioni, siku moja. Kesho kutwa masaa kama haya ya jioni, siku ngapi? 2. Tutaona nani ako na Mungu. Basi akapelekewa. Tukaenda na mimi nikapiga ombi, hata sikushughulika kama Mungu wa mbinguni, wewe kama wakati wa Elijah waliweka miungu yao wakasema yeye na atajibu, ulijibu kwa moto, jibu mara moja. Tukamaliza hizo nikaenda. Siku ya kwanza kwa lunch hour nikatangazia watu kile kimeendelea, tumeambiwa. Wengine wapo nyuma wakatuambia already tumepewa information kile kimetendeka. Alafu mimi hushangaa sana, information mbaya inatembea kuliko nzuri. Hiyo siku ya kwanza jioni ikapita. Siku ya pili saa 8 tunasikia nduru hapo nyuma wanapiga. Nyoka amekufa. Nyoka wa Hamisi amefanya nini? Amesonga. Na alikuwa anaabudiwa kama mwana. Hamisi alilia ulie kama mtu. Nyoka alikuwa analishwa chakula, amekufa. Sasa nikawaambia mwende mumwambie siku ya 3 ni yeye. Hiyo jioni nyoka amekufa, Hamisi alihama. Alihama. Wewe muamini usiamini, za true testimony. Alihama, akaondoka akaenda. Alienda. Jamaa ametoka Tanzania amesumbua watu. I'm telling you, ilibidi mpaka chairman wa Komoro hiyo ya Infield alikuja kanisani kunitafuta. Na shilingi 5,000 ya sadaka ya kusema tunakushukuru mtumishi, umetuondolea mtu ametutesa, hatuongeani. Anasema mpaka security ya gate halipaki na hawezi omba pesa. Nikamuuliza mzee, katikati ya Mungu naye mhubiri na huyu Mungu wa Hamisi, nani ako na nguvu? Sasa Mungu wako ako na nguvu. Huyu mzee aliokoka, alikuwa mshirika, alikuwa chairman wa hiyo koti. Alishiriki na mimi mpaka siku retire, akamaliza kazi, akarudi Bondo, akaenda nyumbani. So nakwambia hivi, Mungu ambaye hapa hapa tu kuna mwingine pia, hawa jamaa wenzetu hawa kusema hivi, hey, mbingu ni mbali kuliko dunia. Si mnajua hawa? Hawa jamaa pia ni wanoma sana kwa hii mambo ya uchawi. Wameweka msichana mwingine ameharibiwa, atembee hivi. Mate anatoka anateremka hivi. Anazunguka hiyo komoro, anaamka asubuhi anakula. Anazunguka komoro yote mzima mpaka saa 7 tena anarudi anakula. Tena anazunguka, kutembea tena anazunguka. Unajua hawa jamaa wetu wanakuwa na majini sana. Si mnajua maneno na mjuaji? Kwa sehemu ambao wamejaa wengi sana, nataka mjue kuna majini. Sehemu wamejaa wengi sana kuna kuwaga na mapaka. Mapaka mingi. Enda angalia Komoro, Komoro kimejaa mapaka kila paka mingi. Na ni paka moja kubwa. Usiku na inaleka mtoto usiku. Sema sikia mapaka hizo wale kwani. Inalianga mtoto usiku. Na ukitoka sasa hivi, uitishe hivi, unatoa macho hivi na kuangalia, ready kurukia. Ni vile mnajifanya hapa mwingine Mosemi, mmezikutana, mmeziona hizo mapaka. Si ziko. Zile si paka ya kawaida bwana. Hii inaitwa majini. Majini. Zinakuona wazee wetu. Hawa kusema mbingu ni mbali kuliko dunia. Paka moja ambaye ikisimama hivi inalingana, yani si paka ya kawaida. Na usiku zinalianga kama watoto. Wewe zinapandishana sauti.
Na mahali popote hizo mapaka ziko, lazima kuna ishu ya kunyonywa damu, watoto wananyonywa damu. Sasa huyu pia ni deal na yeye, tukahamishe. Why am I telling you this? Nakwambia hii ujue kwamba wewe umembeba Mungu mkubwa sana kuliko miungu yote duniani. Praise God. Kwa hiyo Yesu makofi. Sasa simama, utulie chini ya uwepo wa Mungu na umwamini Mungu. Sasa Ayubu, shetani ameenda kumuona Yesu, ako na ajenda moja ya kumshtaki nani? Ayubu. Jiulize wewe mwenye uko hapa. Shetani ako na ajenda moja ya kukufanyia nini? Ninapokupea nafasi ya kuomba unafanya mchezo. Ninapokupea nafasi ya kumtumikia Mungu unafanya mchezo. Hujui shetani. Si tuko hapa, sio some Biblia yako. Tuko mstari wa ngapi? Wa pili. Haya, watatu, sema ni watatu. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect. Sikia tabia za Job, sikia. What? A perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil, and still he holdeth fast his integrity. Although thou movest me against him to destroy him without cause. Tayari Mungu amejua shetani ameenda pale kutafuta ruhusa ya kumaliza nani? Ayubu. Huyu Mungu wetu ni Mungu mzuri. Mwabudu Bwana Yesu, mwambie Baba yangu wastahili, Bwana uliteswa, ulikufa msalabani, niokolewe, wastahili, wastahili, wastahili. Mwabudu Yesu mahali ulipo, mwinulie mikono yako, funga macho yako, mwabudu Yesu. Hii ndio time ya kumwambia Bwana ni asante, umenilinda. Ulikufa msalabani kwa sababu yangu, Baba yangu, ili niokolewe. Jehova Yesu wangu anastahili sifa na utukufu. Inua sauti, wastahili. Inua sauti yako zaidi, mwambie wastahili Baba yangu. Wastahili. Shalabagalagalagala ya sada baba. Uliteswa. Iya baba baba baba.
Uwepo wa Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit. Kila macho imefungwa, mikono yako imeinuliwa juu. Tulia pale ulipo, acha Roho wa Bwana asinene nasi. Moyoni mwangu karibu Roho, moyoni sema karibu, karibu Roho. Come on, be from there. Moyoni mwangu, inua sauti yako. Vunja kila madhabahu. Saka ta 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 ta. Karibu Roho. Roho riba pa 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 pa. Karibu Roho. Inua sauti, mwambie Roho moyo. Kwa wale wa katika ulimwengu wa roho, kuna kitu Bwana anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya mahali hapa. Karibu moyoni mwangu, karibu Roho, moyoni karibu na moto wako karibu. Karibisha Roho kwa imani, akujaze, akuondolee shida zilizo nazo. Kanisa la Roho Mtakatifu ni kanisa lenye nguvu. Shata kalobosaya. Karibu Roho. Unijaze Roho. Roho Bwana. Karibu. Karibu. Vunja madhabahu yote.
Twende, ruka, twende, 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 twende. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Sema Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Sema Yesu wastahili heshima na utukufu. Sema Yesu wastahili heshima na utukufu.
Na utukufu. Sema. Twende. Wapi shangwe na vigelegele? Twende.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Margaret, nilikuja kanisa hii last week. Wakati nilikuwa nimekuja, nilikuwa nimeona pastor kwa TV. Nikasema acha nikuje, nilikuwa nashiriki huko chini. Nilipohama nikakuja Umoja tu, nikasema sikuwa nimepata pahali pa kushiriki. Nikakuja, nikasema acha nijiunge pamoja na nyinyi. Nilifurahia na nilishukuru Mungu alinibariki. Ushuhuda wangu ni hii leo. Niko na mzee, mzee ako nyumbani, mzee amegonjeka karibu mwaka moja. Wakati nilipokuja, kila wakati ananiambia Mama Brian niombee, sitembei. Nilienda nyumbani last mwezi wa 4, nikampata mzee anatembea na kijiti, hawezi amka, anaumia mguu side moja. Juzi nilipotoka kanisani on Monday, akanipigia simu asubuhi, akaniuliza umeamka aje? Nikamwambia nimeamka salama. Na nikamuuliza na umeamkaje? Akaniambia leo nashukuru. Usiku nilisikia usingizi baridi ikawa imenishika hiyo mguu. Wakati nilipoamka asubuhi nikajipata naweza tembea.
Amen.
Sio ni Mungu amen. Kwa maana mzee amekaa kama atembei. Naambia Mungu ni asante. Mungu.
Asante. Mwenyezi Mungu atakupigania. Nashukuru sana. Labda nipeane chance ya mtu mmoja. Testimony.
Asifiwe tena. Unajua hapa tuko tofauti, like penye mtu amezaliwa, penye mtu ametoka, na all in all nashukuru Mungu. Jua tuko hapa hivi, some of us tumelelewa kwa streets, kwa na single parents, na unapata kuna sometimes unakaa na mtu, si kwa sababu unataka na mtu. But mtu mmoja anza kupanguza tu machozi. Yaani sisi sio unataka chakula, unataka pesa. Unasema tu mtu mmoja na kupatia hope. Huyu mtu anakusaidia sana. So ukiona anasema tambua talanta, like unapata mtu kama mimi personal, like nimejaribu vitu vingi sana. Nimekuwa na ndoto ya kufungua TV kutoka tukiwa kitambo sana. More than years tukiwa na Dana hapa hivi. Tukafungua TV tukaona vile tupeleke hivi. But then kwa unajua kitambo, like mtu kama mimi. Jua mimi nakaa mdogo na ukiangalia kama sasa hivi nimefanya kazi kwa TV. Niko na like around 7 years experience. Nimefanya kazi kwa TV, nimefanya kazi kwa radio. Mpaka ilifika pale. Kwa hiyo ukiangalia miaka ziko kwa ID yangu na zangu personal, ni vitu vitu tofauti. Like ilibidi to get my friend to make it in life. Mimi hata kwa ID yangu miaka ni kidogo sana. Lakini kwa miaka zangu mwenyewe hatuwezi amini. Na unapata tumejaribu kufika, yani miaka ziende haraka haraka bado tutimiza ndoto. Lakini naamini siku moja ipo siku tutatimiza ndoto.
Tunapenda wageni sana. Kings Prophetic Church. Iwapo wewe ni mgeni, nakukaribisha hapo mbele tafadhali.
Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu siku ya leo kukua hapa. Kwa majina naitwa Mary. Nilikuwa nimekaribishwa na Faith, rafiki yangu. Ni asante sana kukuwa na nyinyi siku ya leo hapa. Sikuwa najua hii kanisa, but Faith ni yeye alinikaribisha siku ya leo. Asante.
Nimemwambia aje akaribie sana tena sana. Karibu sana.
Hii ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa. Ilikuwa last year, nilikuwa na mimba ya wiki 7. Nilipita nikaona hii kanisa, nikasema kuna siku nitakuja.
Kuja hapa.
Nenda kidogo. Ndio.
Wewe nitakuswaga 50 maana nimekutuma. Shika. Waimbaji, kuja hapa niwaswage kidogo kidogo maana mkule. Kuja.
Ama pia
Shika.
nikuwe mwimbaji.
Shika unaenda naulisha kwa kapu. Swaga na mliimba vizuri leo. Shika.
Wewe hata hukuimba huko kwa kuimba. Nani mwingine? Na hata hukuimba unaotea hapa wenyewe.
Mwimbaji mimi.
Isha wewe hukuimba wewe kuimba potelea mbali man. Sasa unajua ukiimba vizuri lazima tukuswage kitu. Kama niswage moto.
Pia mimi nitakuwa mwimbaji.
Wewe kuja. Rudisha hiyo 100. Wewe nilikuwa naongoza, wewe lingana na wengine, leta hapa. Wacha nikuswage kitu mzuri. Mwa. Wewe ndio uliimba. Kiongozi aswagwe hapa na wengine, anaswagwa mingi. Sasa ni ufanye bidii. Wewe unalala, wewe lala. Sida.
Yes.
Haleluya. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hata kuimba nashindwa. Ungeimba sauti ingekuswaga kamia. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi. Jamani twende. Piga makofi. Hata kuimba unashindwa. Twende. Twende. Baba twende. Watu wakuja kile kile kwako. Mimi nilifurahi waliponiambia twende. Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Tena mwingine bwana.
Furahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Tena mwingine. Wewe. Hata ninyang'anya unga hapa nikiweka wanakula hapa wanasema panya amekula. Panya gani ndio amekula unga? Unga nusu mzima nusu, anu nusu bado. Twende.
Nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Piga makofi. Kuja kama unataka unga nikupatie. Kuja one. Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende. Shika.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Tukainuliwe.
nyumbani kwa Baba,
Tukainuliwe. Wewe nimekuswaga ngiri. Wewe sikupe unga leo.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Piga makofi twende.
nyumbani kwa Baba,
Tukamwabudu.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende. Huyu ni mgeni.
nyumbani kwa Baba,
Twende. Kisha shauri yako.
kwa Baba,
Twende.
nyumbani kwa Baba,
Tukamuinue.
nyumbani kwa Baba,
Jehova El Shaddai.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba,
Twende. Weka hapa ndani. Twende.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba.
Twende. Twende. Amen. Twende. Baba twende. Baba twende. Kuja haraka haraka twende. Baba twende. Baba twende. Baba twende. Wewe sasa kuja haraka haraka tusheta uliko mimi na miko. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna, hakuna. Imba kwa sauti kama unaweza. Baba, hakuna tena, Baba.
Mwingine Baba wa
Ona Yesu akupenda.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa
Hakuna, hakuna, hakuna. Bwana wa matendo, hakuna tena.
hakuna mwingine
Jehova, hakuna, Jehova, hakuna tena, hakuna.
kama Baba wa mbinguni, mwingine kama Baba wa
Jehova tunakuabudu, hakuna.
mwingine
Jehova tunakuinua,
Baba wa mbinguni,
Matendo.
Hakuna mwingine
Ee Jehova, Ee Jehova, Ee Jehova, mwambieni Mungu Mungu wa matendo Ee Jehova, Ee Jehova, Mungu wa matendo, Mungu wa matendo, tunakuinua, Ee Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Ee Jehova, ewe Mungu wa matendo, kimbilio letu, tumaini letu, Ee Jehova.
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa hakuna mwingine kama Baba wa hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Ila tushiriki pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya Holy Communion ambayo tunaitumia. Tusamehe dhambi na makosa. Kama kuna kitu tumefanya, kuna dhambi ambayo tumefanya, unazijua. Bwana tusamehe zile ambazo hatujui na zile ambazo tunajua. Mungu wa msamaha utusamehe. Roho Mtakatifu mwenye nguvu uwe pamoja nasi na utulinde na utubariki. Mwezi huu ni mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Tunaenda pamoja na neema yako na mapenzi yako, kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen. Basi tushiriki mwili kwa imani. Tuweze kushiriki damu kwa pamoja kwa imani. Tumaliza, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya damu yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Inua mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inasababisha uponyaji na uponyaji ndani ya mioyo yetu. Baba, tunapotoka tukienda nyumbani, damu yako itufunike. Asije hata mtu mmoja akaugua wala akaweza kufinywa na shetani. Sisi wote tubarikiwe. Jina lako litukuzwe na libarikiwe. Mikono tumekuinulia tukisema ni wewe. Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naomba mtu aseme amen. Sema amen kwa sauti. Sema amen kwa sauti. Sema amen. Bwana, matoleo yetu. Time ya kutoa is time to give. Some of us we are given envelopes. Ukaweka sadaka yako fungu la 10. Sacrifice is time to give to God. Inua mkono wa kubeba bahasha kama unataka sacrifice, unataka fungu la 10 upatiwe. Na wale mlichukua mkaenda nazo, tafadhali make sure you are faithful in giving. Wale mnatazama kwenye TV ni wakati wa kutoa. Ningependa wote tushiriki kwa ajili ya kumtolea Mungu. Namba ya simu iko pale 072 4431 610 is the number. Kindly, and I say kindly, be faithful in giving. Chukua hiyo fungu la 10, andika bahasha yako. Chukua sacrifice, andika pia bahasha yako. Hiyo bahasha ya red ndio ya sacrifice. Hiyo bahasha ya blue ni ya 10%. Watu wengi mmekula mshahara sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Kila mmoja uwe mwaminifu kumtolea Mungu. Wewe ukila pesa ya Mungu, basi naye Mungu atadai pesa yake kwa njia nyingine. Wiki mzima ukipata hata kama ni 500, hakikisha umepea Mungu 50. Mungu haangalii ni pesa ngapi unatoa, lakini Mungu anaangalia uaminifu wako. Mtazamaji na tazama hata kwenye televisheni, tunakuomba ushiriki pamoja nasi kwenye ibada hii ya matoleo. Na siku ya Jumapili tunakukaribisha uweze kuungana na sisi mahali hapa tumwabudu Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu ambaye ametupa neema, ni Mungu ambaye ametusaidia.
Daudi akasema isingelikuwa ni Mungu akiwa upande wetu, basi adui angetumaliza. Lakini kwa sababu ya Mungu kuwa upande wetu, ndio maana tuko na uweza na uzima wa kupumua. Mtolee Bwana sacrifice, mtolee Bwana sadaka zako, mtolee Bwana fungu la kumi. Malaki 3 nasema mstari wa 8, umeniibia hata sadaka na fungu la kumi. Tusiwe waizi wa kumuibia Mungu, kwa sababu ungelisema wewe Mungu unamlipa kwa ajili ya kulinda na kulinda, haungeweza kumlipa. Safaricom wametupatia hewa tu, wanatulipisha, lakini Mungu hatulipishi. Tunapumua hewa bure. Tunaweza mpa Mungu nini jamani? Hatuna cha kumpatia. Chukua sadaka yako hiyo, kama umetoa kwa kutupa kwa till number, basi utakuja kwa simu yako tuweka hapo, sema imebarikiwa. Wale mna bahasha lako ya fungu la kumi, ukiwa tayari unaweza kusimama niombe, tuweze kumtolea Mungu wa mbingu. Haya maisha, akasema mtumishi wa Bwana kwamba ni ubadili tu, ni ubadili, ni ubadili. Kuna watu wanakufa wanaacha pesa zile walikuwa wanazuilia kwenye makaunti. Wewe unatazama pale na huyo pesa unakatalia. Leo utakiugua, utakwenda hospitalini, daktari atakula zote. Lakini chochote unayomtolea Mungu kwenye madhabahu ya Mungu hakiendi bure. Ukimpa Mungu 10,000 yako, 20,000 yako, 100,000 yako, 1,000 yako, 200 yako, 20 yako, haiendi bure. Mungu atakulipa maradufu. Atakulipa na afya njema, atakulipa na kulinda familia yako, atakulipa kwa kukulinda na vifo na magonjwa. Wale hamtolei Mungu, mnatolea madaktari. Sasa wananitazama pale ulipo, tuma hela yako ya kumshukuru Mungu. Iwe ni sadaka yako, iwe ni sacrifice, iwe ni first fruit, iwe ni thanksgiving. Till number ni 5011509. Telephone number 0724 431 610. Maybe you are outside the country, Kenya, you can use any means. Even M-Pesa is working. And you can send your money +254 724 431 610. That is the number to give. Those who are watching us on TV, we are waiting for your offering and sacrifices. May the Lord God bless us. And those who are here, let's stand on our feet as we bring offering on the altar. Simama kwa miguu yako leo. Leo tunafanya ibada tofauti sana. Inua sadaka yako juu, sacrifice yako tuombe. Inua juu niombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, tunakutolea sadaka zetu, sacrifice zetu. Tunaomba Mungu tubariki katika jina la Yesu. Wale tulio katika nyumba hii tunapoweka kwenye madhabahu haya, Bwana utubariki katika jina la Yesu. Wale wanaotazama kwenye runinga na wakatoa fedha zao, wanapozituma kwenye simu, tunaomba hewa ya mbingu iweze kubarikiwa na kazi ya mikono yao ibarikiwe. Mtakatifu, mtakatifu na mara ya tatu mtakatifu, utuatamie neema katika maisha yetu. Kila aliyefika mahali hapa ananyoosha mkono wa kutoa, na kila anatazama kwenye runinga akanyoosha mkono wa kutoa, abarikiwe zaidi ya miungu yote. Magonjwa yasikaribia maisha yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Basi njoo na sadaka yako tunapoimba wimbo. Nilifurahi tuliponiambia na nyumbani mwa Bwana, uweke hapo, useme nimebarikiwa zaidi ya laana. Kama ni simu wekelea, useme nimebarikiwa zaidi ya laana.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Bishop, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni wapendeza, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba mwenye uweza, hakuna
Baba wa mbinguni, mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna
mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Amen. Nataka niombe, fanye matangazo, but before nifanye matangazo nataka niombe turuhusu watu wa TV waende, tuende off, alafu tuongee mambo mawili matatu. Sasa tunyoshe mikono tuombee hawa watu wa TV watazama. Wewe unaotazama kwenye runinga, kama hujaokoka, Mungu akubariki na akuokoe na akuponye kwa jina la Yesu. Tunakukaribisha kwa ibada ya siku ya Jumapili ijayo. Hapa ni kanisa la Kings Prophetic Church. Tuko along Manyanja Road tena and Umoja Tena Estate, lakini along Manyanja Road ambayo iko opposite Harambee Sacco. Sunday tuko hapa karibu sana. Wednesday ndio 1 on 1, na pia naweza ongea na wewe na Friday. Mungu akubariki sana. Nyosha mikono tuweze kuombea watu wa TV. Baba yangu na Mungu wangu, naomba kwa watu wanaotazama kwenye runinga, tunapoenda off air tukiomba Bwana watendee na uwabariki na uwainue. Kuna watu wanatuangalia sehemu mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Tunaomba kwa sababu yako natazama, abariki nyumba yako. Kama yule mama aliyetoa ushuhuda akasema mzee wake alikuwa hatembei na Bwana Yesu akamponya akatembea. Mama alikuwa na machozi akilia, lakini alikuwa na kilio cha furaha. Nami kama nabii wako natuma uponyaji kwamba kwa kila naye mgonjwa natazama, kama ni mgonjwa uko naye kwenye nyumba yako, mwekelee mkono. Kama yuko kwenye hospitali, naamrisha uponyaji kwa jina la Yesu. Na kamata anga na maroho ya magonjwa, funga mapepo ya magonjwa katika jina la Yesu. Wanaotazama, pokea uponyaji. Bwana wa Mungu wa mbingu awe pamoja na wewe na kuokoe na kulinda na kuponye. Jumapili ijayo uje hapa kanisani utoe ushuhuda kama wale walivyotoa ushuhuda wengine. Bwana Yesu ni asante, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Hata mwenye yako mahali hapa kama ni mgonjwa, na kuombea uponyaji wa mara moja kwa jina la Yesu. Pona, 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 na mara ya saba pona. Maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tulipona. Kama kuna yeyote alikanyaga kwenye ibada ya leo akiwa mgonjwa, uende nyumbani ukiwa umepona kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.